Radhi ili kuondosha usumbufu uliojitokeza. Nimepigiwa simu kuanzia jana mpaka hivi mnavyokuja hapa kutoka maeneo mbalimbali wakiongelea jambo hili ambalo kimsingi halijafanywa na jeshi la polisi. Kwa hiyo haya ndio uzushi. Amechukua maneno akaweka kinywani kwangu ili niyaseme, akauze gazeti. Amejikosesha heshima, kwa sababu ninachotegemea kwamba nyewe ni wanataaluma, kazi zenu ni lazima mfanye kazi hizo kwa kuzingatia taaluma ya uandishi wa habari. Kukaa koridoni, kukaa kichakani, alafu katengeneza story, alafu kaenda kuiuzia gazeti ni kujikosesha heshima, lakini kukosesha pia chombo chenyewe heshima. Nakumbuka ni juzi tu wameomba radhi walipoandika tena taarifa za kizushi ambazo zilikuwa zinamgusa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini pia zikamhusisha rais ambaye alikuwa ziarani Paul Kagame, rais wa Jamhuri ya Watu wa Rwanda. Waliomba radhi na wamejifungia wenyewe kwamba hawatachapisha gazeti hili siku za Jumapili, siku ambayo walitenda kosa hilo. Inavyoonekana sasa ni utamaduni wa gazeti hili kwamba ni wazushi, wanatengeneza story, na kwa kweli watafikia mahali Watanzania wataona kwamba si gazeti ambalo linastahili kusoma. Wasitafute kutengeneza story, wao wafikie mahali waandike yale ambayo yako kwenye jamii, wakilenga kuelimisha kama utamaduni ulivyo kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo nitaka nitoe ufafanuzi nikikanusha haya ambayo yameandikwa, hayakusemwa na jeshi la polisi, ameyasema mwenyewe mwandishi kwa interest yake, na sana alichokuwa anatafuta